Yote haya unayopata ndani ya Samdigital Designer ndani ya kipindi chako bomba cha Profitability Motivation Class. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare video kwa ndugu jamaa na marafiki. Hapo ndipo utakapokuwa wa kwanza kupata taarifa zetu tunapoziachia hivi punde. Usisahau kusubscribe. Asante sana, karibu. Katika maisha ya kila siku na maisha ambayo tunayaishi duniani, kuna aina nyingi za walemavu. Kuna mlemavu wa miguu, kuna mlemavu wa akili, kuna mlemavu wa viungo vya mwili na kuna mlemavu wa ngozi na aina nyingine za ulemavu. Lakini leo mimi nimekuja kwako ndani ya kipindi chetu pendwa cha Profitability Motivation Class kuzungumza nawe kwa aina ya ulemavu ambao ni ulemavu wa kujitakia. Nasema ulemavu wa kujitakia simaanishi kwamba mtu huyu anakwenda kusimama katikati ya barabara na kugongwa na gari. Japokuwa pia nao ni sehemu ya ulemavu wa kujitakia, lakini aina hii ya ulemavu ni ile aina ya ulemavu ambao unakuta mtu ana uwezo wa kufanya kazi, ana mikono, ana miguu, ana akili timamu na pia ana uwezo wa kufanya kazi zake, lakini mtu huyu hung'ang'ana na mlemavu kusudi na yeye pia apate chochote kitu. Ndugu zangu wa Tanzania, jambo hili si vyema wala si zuri, kwa sababu Mungu alimnyima yule miguu akakupa wewe. Laiti ungejiuliza wakati unamwendesha kilema yule ya kwamba Mungu angempa yeye miguu alafu wewe akakunyima, nani ambaye angekuwa spidi kufanya kazi zaidi? Umepewa miguu na Mungu kwa makusudi bora ufanye kazi na si kwa makusudi ya kuchukua au ya kutumia ulemavu wa mtu kujipatia kipato. Jambo hili si jambo la heri wala si jambo zuri katika maisha. Nikusihi tu ndugu yangu, tabia hii na wale wanaofanya vitu kama hivi wajitahidi kuviacha, kwa sababu automatically ubongo unazidi kulemaa, unashindwa kufanya kazi, unashindwa kujishughulisha ubongo wako, na hiyo ni kutokana na kwamba umeulaza. Kwa hiyo ulemavu wako ni kwamba utatokana na kwamba hautaweza kufanya kitu chenye maendeleo na pia hautaweza kufikiria maendeleo kwa sababu unamtegemea mtu. Katika maandiko matakatifu imeandikwa kwamba amelaaniwa yule amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, angali moyoni mwake hamtegemei Mungu. Mtu huyo atakuwa fukara nyikani. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Samdigital Designer, inawezekana umeona watu wengi wa namna hii wako mtaani wanazurura, wameshika walemavu wakijidai ya kwamba wako kwa lengo la kuwasaidia, lakini kumbe wako kwa lengo la kutafuta pesa. Nipende tu kuonya kwamba tabia hii sio njema na haifai na inakuletea ulemavu mkubwa na wa kudumu katika maisha. Ni ndani ya Profitability Motivation Class. Mimi nikusihi tu usisahau kusubscribe channel yako hii pendwa ya Samdigital Designer. Like, comment, share video kwa ndugu jamaa na marafiki na magrupu mbalimbali, kusudi na wenzako pia waweze kunufaika pamoja nawe. Langu jina ni Samuel Israel,